Habari za saizi mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, karibu sana katika Jioni ya Habari. Miongoni mwa habari ambazo tunazo kwa leo ni pamoja na shirika la hifadhi ya jamii NSSF wamesema kuwa wanatarajia kukusanya mapato ya takriban shilingi za Tanzania bilioni 702 kutoka kwenye michango ya wanachama wake wapya na wale wa muda mrefu, kitu ambacho kitasaidia kuendeleza miradi mbalimbali inayodhaminiwa na shirika hilo. Naitwa Hussein Musa Muhasa, nasema karibu. Shirika la hifadhi ya jamii NSSF wamesema kuwa wanatarajia kukusanya mapato ya takriban shilingi za Tanzania bilioni 702 kutoka kwenye michango ya wanachama wake wapya na wale wa muda mrefu, kitu ambacho kisaidia kuendeleza miradi mbalimbali inayodhaminiwa na shirika hilo. Hayo amesema jijini Dar es Salaam na mkuu wa kitengo cha mawasiliano na huduma kwa wateja Bi Eunice Chiume wakati akiongea na waandishi wa habari kuhusiana na maendeleo ya shirika hilo, na kuongeza kuwa NSSF inachangia miradi mbalimbali ya kimaendeleo kama vile ujenzi mkubwa wa chuo kikuu cha Dodoma.
Ikakubalika kwenye bara la Ulaya kwamba inabidi tuanzishe mkakati maalum wa kuhakikisha kwamba wananchi wakati wakiwa kazini na nguvu zao wanajiwekea pesa kwa ajili ya wakati mgumu wakipatwa na majanga mbalimbali. Na mwaka 1952 ilipitishwa tamko rasmi la Umoja wa Mataifa kwa kupitia shirika la kimataifa la kazi ILO. Kwa kupitia hilo tamko 102 la mwaka 1952 ambalo linasema mifuko ya hifadhi ya jamii inatakiwa ilipe mafao gani na iangalie majanga gani ya kuweza kulipa. Na majanga ambayo yalitambulika kwenye ile tamko ni majanga 9 ambayo ni uzee, inaonekana ni janga kwa sababu ukishazeeka huwezi kufanya kazi. Ni ugonjwa, ukiwa mgonjwa utashindwa kufanya shughuli ambazo zitakupatia kipato. Uzazi ni neema, lakini kwenye hili limeonekana ni janga kwa sababu kwa ule muda ambao mama analea mtoto hataweza kutafuta kufanya kazi ya kumpatia kipato, atakuwa nyumbani kwa ajili ya kulea mtoto. Ni kifo, ukifa umekufa, uliowaacha wategemezi watapata matatizo sababu wewe ndio ulikuwa wanasema breadwinner ambaye ndio ulikuwa unaleta chakula nyumbani. Kwa hiyo ukifariki, na maana sasa familia yako ilikuwa inakutegemea itapata matatizo. Kingine ilikuwa nimesema maradhi, ndio hiyo. Kwa hiyo jumla ukija kuhesabu na kwetu huku tumechukua 7, lakini ukihesabu yako 9, mawili ambayo hayako Tanzania. Kuna moja naita ukubwa wa familia au family assistance, kwamba familia ina watoto zaidi ya 6, wanasema kuanzia mtoto wa 7 labda ataanza kulipwa pesa, anasaidiwa kulelewa na serikali au na jamii inayochangia kwenye mfuko ule. Na ingine ilikuwa ni kwamba mtu akikosa kazi wakati ule anasubiri kupata kazi nyingine, anapewa pesa kwa ajili ya kumsaidia kujikimu mpaka atakapopata kazi nyingine ambayo wanaita unemployment benefit. Kwa mifuko yetu hii ya Tanzania bado hivyo vitu viwili hatujaviingiza kwenye mafao yale kutokana na hali halisi, kwa sababu tukisema tuchukue ukubwa wa familia kama janga, karibu familia zetu zote ukikuta familia ina watu 6 ndio ndogo. Wengi unakuta watoto wanazaliwa kuanzia 8, 10, wengine wanaenda mpaka 15. Kwa hiyo bado inabidi kujipanga na mifuko yetu bado ni michanga. Pia kuna mafao ya matibabu ambayo ni yanasifika sana, tunayaita SHIB, Social Health Insurance Benefit. Haya ni mafao ambayo yana mwanachama mwenza wake pamoja na watoto 4 ambao wako chini ya miaka 18. Lakini kama kutakuwa na mtoto ambaye bado yuko shule, mpaka wale watoto wafike miaka 21 watakuwa bado wanalipiwa matibabu yao kwa kupitia mfumo huu wa SHIB. Na haya yanatolewa kwa mwanachama yote hai, mradi umechangia miezi 3 tu. Baada ya hapo unachagua hospitali ambayo unataka kutibiwa na unaanza matibabu. Na katika matibabu haya, katika mafao haya huwa napenda kufafanua kidogo. Kuna vitu ambavyo havipo kwenye mfumo huu, vile vitu ambavyo tayari vinakuwa vinatolewa matibabu yale yanatolewa na serikali, mfano kifua kikuu, ukimwi, kansa, ile tunatoa kwa sababu itakuwa kama kurudia mara mbili. Sisi bado ni mfuko ambao uko chini ya serikali na serikali tayari ina utaratibu wa kutibu haya, kwa hiyo yale hayapo. Kuna matibabu kama mfano umeenda kwenye maandamano yasiyo halali, umepigwa ngeu huko umerudi, ukisema unataka kutibiwa hautaweza kwa sababu ile ilikuwa ni kosa la jinai, umefanya kitu ambacho umevunja sheria, hatuwezi tena kukusaidia wewe kupata matibabu. Ile inakuwa illegal strikes wanasema, unatolewa.
Halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ipo katika mpango wa kujenga vituo vitatu kwa ajili ya mabasi yaendayo mikoani na nchi za nje ambapo vituo hivyo vitajengwa maeneo ya Mbezi Luis na Boko Basi Haya. Hayo amesema jijini Dar es Salaam na msemaji wa halmashauri hiyo Bwana Gaston Mwakembe, na kuongeza kuwa ujenzi wa vituo hivyo ni utekelezaji wa mipango ya jiji ya kuimarisha huduma za usafiri ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Wengi na hasa hususan wananchi wanafahamu kwamba kituo kikuu cha mabasi Ubungo kuna mradi wa mabasi yaendayo haraka DART ambao sasa hivi unajenga miundombinu pale. Lakini kwa upande mwingine, serikali wakati ikiwa inaendelea na utekelezaji wa ule mradi wa DART kupitia halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, tutajenga vituo vitatu vya mabasi yaendayo mikoani na nchi za jirani. Sasa kuna maeneo ambayo tulikuwa tumeyabainisha na ndio tunayoyafanyia kazi, kwa sababu upatikanaji wa maeneo Dar es Salaam mnafahamu kwamba nayo ni changamoto kubwa, lakini tumefanikiwa. Tumepata eneo la kwanza Mbezi Luis. Mbezi Luis tutajenga kituo cha mabasi kwa ajili ya mabasi na wasafiri wanaotoka kanda ya kati na nyanda za juu. Eneo jingine tulilopata ni Boko Basi Haya. Kule tutajenga kituo cha mabasi kwa ajili ya wasafiri na mabasi yatokayo kanda ya kaskazini. Lakini kuna kanda ya kusini pia. Kituo chake tumepata eneo huko Kongowe. Kwa hiyo kitajengwa huko. Sasa ujenzi wake tutaanza na vituo viwili ambavyo vyote vitaenda sambamba, kule Mbezi Luis pamoja na Boko Basi Haya. Gharama za awali, na hilo ni jambo la muhimu sana mkalifahamu, gharama za awali tunakisia kwamba tutatumia bilioni 40 za Tanzania kwa kila kituo tutakachojenga kati ya hivyo vituo viwili. Kile kingine cha Mbezi bado hatujafanya upembuzi yakinifu cha Kongowe hatujafanya upembuzi yakinifu wa awali, lakini kwa maana hivyo viwili Mbezi Luis na Boko Basi Haya, gharama tunazokadiria ni bilioni 40.
Asasi ya kiraia ya Ubungo Development Initiative UDI imezindua kampeni ya kuchangia maktaba na maabara kwa ajili ya electronic ili kuboresha elimu kwa jimbo la Ubungo na manispaa ya Kinondoni kwa ujumla. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa uzinduzi huo, mwanzilishi wa asasi hiyo ambaye pia ni mbunge wa Ubungo John Mnyika amesema lengo ni kuongeza ufaulu wa wanafunzi hususan katika somo la sayansi. Aidha, Bwana Mnyika amewaomba wadau mbalimbali kuchangia vifaa vya maabara na maktaba ili kuwawezesha wanafunzi kupata elimu na zana ya kuwa na nguvu katika maendeleo ya elimu.
Kwa hiyo tumezindua kampeni maalum ambayo tumeanza leo tarehe 21, tarehe 14 Oktoba tutatoa mrejesho wa kiwango gani kimepatikana kwa ajili ya kuchangia maabara na maktaba, na tarehe 9 Disemba tutaandaa tukio kubwa sana la uhuru dhidi ya ujinga ambapo tutawaita wadau mbalimbali kuweza kuchangia kwa hali na mali. Mimi binafsi nimejitolea 20% ya mshahara kwa ajili ya kuchangia masuala ya maabara na masuala ya maktaba katika kipindi hiki cha kampeni hii. Tunalenga kwa sababu ya ukubwa wa tatizo la maabara na maktaba. Ni wazi serikali itaendelea kufanya wajibu wake kupitia kodi za wananchi, kujenga maabara, kujenga maktaba, lakini itachukua miaka mingi mpaka shule za sekondari kuwa na maabara, kuwa na maktaba, wakati wanafunzi wanaendelea kufeli kiwango kikubwa, masomo ya sayansi hali ikiwa mbaya zaidi. Sasa wakati ukisubiri serikali kutimiza wajibu kwa upande wake kupitia kodi za wananchi, ni lazima wadau tuweze kutoa huduma hizi za maabara na maktaba za mzunguko, ili kwenye shule zetu kuwe na vitabu, ili kwenye shule zetu kuwe na maabara, kuweza kusaidia kuchangia kwenye kuinua elimu. Ndio kitu ambacho ofisi ya mbunge jimbo la Ubungo pamoja na taasisi hii ya Ubungo Development Initiative kwa pamoja tumekizindua.